Naomba niwaambie leo wana Ruanda, maduka haya yaliyoko mbele haya yanayomilikiwa na Sido haya yaliyojengwa mbele yanayotazama barabara yamekodishwa kwa si chini ya 600,000, 500,000 na 400,000 bei ya mwisho. Na hizo pesa zinakwenda kwa wanaojiita viongozi wa soko. Sisi halmashauri ya jiji wanataka kutulipa shilingi ngapi? Wanataka kutulipa 12,500. Na wameniandikia barua, hatulipi hela yoyote, tunataka kulipa 12,500. Hapo Sido maduka yanagawanyika kwenye sehemu kuu mbili. Yapo yanayomilikiwa na Sido vibanda 880, na yapo yanayomilikiwa na jiji lakini kwa mkataba wa Sido vibanda 905. Katika vibanda 905 vipo na vile vizimba ambavyo vinatajiwa pesa kubwa tu, wala sio 12,500 waliotaka kutulipa. Nilipoona kwamba wenzetu wameyakodisha na kuna madalali ndio wanapata na kuna viongozi wa soko wanatumia migogoro kujinufaisha, nikaenda tena kuangalia, nikagundua kwamba hao wanaojiita baadhi ya viongozi wa soko ndio wanaomiliki, mmoja anamiliki maduka zaidi ya 10 na anapata kodi si chini ya 700,000 kwa mwezi. Lakini jiji tukasema hapana, tusipokee 12,500 kwa sababu wamepangisha kwa bei ya juu na wengine wanatumia wenyewe, walete 50,000 kwa kila mlango. 50,000 ni ya kitu gani? Tukasema hivi, kwa sababu jiji limetoa eneo na wenzetu wamejenga, basi 25,000 wajikate wao kwa ajili ya gharama za ujenzi, 25,000 watulipe sisi ili tuendelee kutengeneza mazingira mazuri ya soko, tuweke taa, tuweke miundombinu ya barabara, tuweke maji, tuweke vyoo bora kwa kutumia 25,000 inayolipwa kila mwezi. Kwa hiyo kodi 50,000, 25,000 nabaki nayo kwa ajili ya ujenzi, 25,000 unanipatia mimi kwa ajili ya kujenga. Lakini huku najua wale waliopangisha wamepangisha kwa 600,000, kwa 500,000, kwa 400,000, kwa 300,000, kwa 200,000, na bei ya mwisho ni shilingi 100,000. Nendeni hata leo mkaangalie. Wamegoma. Twende kwenye kodi. Wale walioko kwa wanaojiita wahanga hawana tini namba, wengine hawana leseni za biashara. Kwa lugha nyepesi hawalipi kodi TRA. Katika mazingira hayo ni kuchekee au nifanyaje? Kama sio unyang'anyi na ujambazi ni kitu gani? Alafu wanahamrisha wafanyabiashara. Mliona juzi wamefunga kwa sababu baadhi yao walikamatwa na jeshi la polisi kwa kuwazuia watumishi wangu waliokuwa wanaandika namba kwenye maduka ili kujua yako mangapi, wakawazuia kwamba hatutaki kuwaona. Nikasema sasa msinifundishe kazi. Nikawaambia msinifundishe kazi. Wakalala ndani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Na walioniuliza nikasema hata miezi 10 walale tu. Walale tu. Wakasema bwana mheshimiwa, dhamana ni haki yao. Nikasema basi sawa, wadhaminiwe. Nikasema kama dhamana ni haki yao sawa, lakini isingalikuwa sheria ya dhamana hata miaka 5 wangekaa ndani. Na katika hilo nataka wana Mbeya wote tuelewane. Wewe kibanda kama hiki kwa mtu mmoja unalipa shilingi ngapi? Lakini leo mtu anataka kujinufaisha kwa maslahi yake, alafu anataka mimi Chalamila nimchekee. Siwezi, and I can't. Siwezi hata kidogo. Tumia ushirikina siwezi. Tumia ujambazi siwezi. Na kuna baadhi ya watu wameondoka wanakwenda kufanya mikutano Igurusi ya kunizuru mimi. Hamtaweza hata kidogo. Hata kidogo. Wanakwenda kufanya Igurusi kwenye baa na kwenye kigesti cha bwana mmoja, sitamtaja na wala sitamfanya chochote mpaka ajaribu anachotaka kukifanya, na hataweza. Ndugu zangu, nijiulize swali dogo. Kijana mdogo kuletwa Mbeya sio mchezo. Na nimetoka Iringa, nilikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Mwenyekiti wa chama mdogo nchi nzima, na Mheshimiwa Rais aliniteua kwenye tume ya kuhakiki mali za Chama cha Mapinduzi. Chama kina mali nyingi, kikawa kimejaa majambazi, wanafilisi mali za Chama cha Mapinduzi. Huku anavaa nguo ya chama CCM huku ni jinsi. Alafu nikuchekee, alafu nikuchekee. Chama cha Mapinduzi mmepewa dhamana ya kutusimamia serikali. Mkiwa wachafu hamwezi kutusimamia serikali. Lazima muwe smart ndipo mtusimamie sisi tuwe smart. Hayo. Sasa katika mazingira haya unasikia wanasema wana Mbeya, wana Mbeya. Kumbe ni kwa sababu ya wachache wanaotumia mali za umma kujinufaisha, na ndio maana mnakuta soko la Mwanjelwa majizi machache ambayo ni matumishi ya umma yamepelekea hasara jiji. Mpaka leo tunadaiwa si chini ya bilioni 28. Alafu leo unasema tuwachekee. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja hapa akawajibisha baadhi yao. Leo tena tuna majizi machache kwenye soko yanajinufaisha na kuchukua pesa kila mwezi, alafu yanakuja kwangu 12,500. Thubutu yake siwezi kubadilika. Alafu mwishoni tutaona jeuri ya dola na wewe unayetishia watu, nani mwenye nguvu? Serikali hoye! Rwanda hoye! Haya ndiyo machache ambayo ukiongea leo wanasema huyu mkuu wa mkoa ni mkali. Hivi jamani, hawa watu mnataka mpaka watuibie wake zetu ndipo tujue ni hatari? Jamani, sasa sikilizeni haya nayotaka kuambia. Wafanyabiashara wanaojituma kwa moyo wa kuendeleza Mbeya wanaibiwa na wachache. Sio, wana kodi za aina mbili. Wana kodi ya 80,000 na kodi ya 40,000. Kama mlikuwa mwelewi, ngoja niwaambie leo. Kwenye vile vibanda vikubwa wanachukua 80,000, vibanda vidogo 40,000. Lakini wao wanakodisha kwa 700,000, kwa 600,000, kwa 500,000. Nani anaibiwa? Nani anaibiwa? Alafu mnyonge anaichukia serikali kwamba mimi zile hela zinakuja kwangu wakati wanachukua wachache. Sasa kama mimi nimetoa eneo, wewe mwenzangu kajenga, kwa nini tusiwe wazi ili tushirikiane, faida tugawiane? Kwa nini wewe unataka kunufaika peke yako alafu wadanganye wananchi wafunge hadi maduka kwa maslahi yako? Oneni watu hawa wenye uchoyo na urafi mkubwa. Niwaambie jambo la pili, niseme nisiseme? Kwa katiba ya soko, kiongozi anatakiwa awe anagombea kila baada ya miaka mitatu, awe anachaguliwa kila baada ya miaka mitatu. Wameng'ang'ania madaraka tangu 2007, hawaruhusu mwingine kuchaguliwa. Wameng'ang'ania madaraka tangu 2007, hawataki wengine kuchaguliwa. Halafu leo hii nije nikuchekee. Wewe mwenyewe umeikanyaga katiba yenu ya soko. Alafu kuna barua wameleta kwangu, wanasema tunataka taa, tunataka umeme, tunataka maji, sijui tunataka barabara. Na zitoa wapi kama ulipi kodi? Jamani, tumieni akili tu ya kawaida. Tunatoa wapi? Hapa hatujadili Chadema wala hatujadili CCM, tunajadili maendeleo na kutenda haki. Wengine wanasema Chalamila Mbeya amekuja kimkakati, amekuja kumuondoa Sugu. Sugu ni mali ya wananchi. Sugu ameteuliwa na wananchi. 2020 ikifika, wananchi wataamua vinginevyo. Kama ni kumrudisha au kuchagua vinginevyo, ni jukumu lenu. Mimi jukumu langu ni la hawa watumishi hawa. Kwa nini hujatenda haki? Kwa nini hakujafanya hiki? Kwa nini umekula rushwa? Kwa nini umefanya yale? Pamoja na kusimamia maendeleo kwa upana wake.